Stella Mengele, we ni mwizi. Uliibia Stephen Kasolo 700,000.
Watu wangu, mambo ni bwecheche. Ukiangalia hapo inasemekana ati Peter Kioi amekufa. Ngojeni kwanza, Peter Kioi hajakufa. Nataka kuwaelezea kwa sababu nimeona watu wameshtuka, watu wameshare hii kitu, wanasema mara huyu sio Stella Mengele, nini yake imehackiwa. Huyu ni Stella Mengele, mtoto wetu, anti wetu. Hii ni akaunti yake ya Stella, si eti imenini, si eti akaunti yake imehackiwa. Akaunti yake haijahackiwa. Si mnaona hii ni page yake. Huyu ni Stella, si eti ati nini yake imehackiwa. Sasa ukiangalia hapa Stella ni yeye amepost Peter Kioi ati "Rest in peace." Na hapa akasema, "Rest in peace, I knew it won't take you long."
Ni saa 4 dakika 30 na ripoti nikiwa Mlolongo. Habari ni moto. Stella Mengele, we ni mwizi. Uliibia Stephen Kasolo 700,000 withdraw kesi. Up to now haijatolewa kesi. Kasolo, I've been having a conversation with you the whole day na hakuna kitu ya maana umeniambia. Umeniambia ni relax. Na relax nini? Why did Stella Mengele took you at 700,000? Kesi itolewe ama urudishiwe pesa uendelee na kesi. Stella Mengele, answer us. Kama sio hivyo, namwaga chai mpaka na mwenye analanga na wewe.
So ni kama watu hawajaelewa hapa. Nataka kuwasomea hii caption ndio watu waelewe. Hapa unaona imesema, "How do we want people to stick to their lanes? Leave alone people you know nothing about. Usiingililie watu utafute likes. Safiri salama. May the Lord rest your soul in eternal peace, Peter Kioi." Haya, so hapa Stella alikasirika kwa sababu Peter Kioi alimuingililia akisema eti alikula pesa ya Kasolo sapi 700,000, yeah, 700,000 ati ndio a withdraw kesi ya Kasolo na haku withdraw. So Peter Kioi vile alisikia hivyo bila kuconfirm akakimbia akaenda kuposti kwa akaunti yake akiambia Stella Mengele ye ni mwizi sijui nini. So Stella na yeye ni kama alikasirika akanini akakuja hapa na yeye akampost hivyo. So ukiangalia kwa comments watu wanasema ati gojea Peter Kioi aone hii. Nataka kuwaekea pia Peter Kioi akiaddress nani? Akiaddress pia Stella. Haya, hii account ni ya Stella kweli? Yeah, account ni ya Stella. Haya, not good. Is it true ama it looks hii account ni ya auntie? It's not true. What? Rest in peace Peter Kioi. Is Stella aware of this? Not auntie account. What? Sijawahi kuwa confused hivi. Hii ni propaganda tu, not true. Hii TikTok mambo ni mengi sana. Haya, really? That's not true. What? Wait. We are confused here. I'm confused. Stella haezi post kitu kaa hii. Is Auntie aware of this? A gospel singer? Is it true? What? Account ni Stella gospel artist Kambani. This can't be true. What is this? Are you serious? Account ni ya Stella, nani ana post? Ai, Peter. Really? Saa ngapi na alikuwa live TikTok? Hacked account, don't repost. You can't be serious, Stella. Did you have to write all that? What? Peter ako live, wacheni hizo. Kioi ako sawa. Wait, I had to confirm kama account ni ya Stella. What happened to Kioi? So many caption. Someone bring me back here twende mazishi. Kioi amekuwa live 2 hours ago jamani. I'm wondering ama account si ya Stella.
Wait, what I'm seeing, tell me it's not true. I love the pettiness so. Ai, na simsome caption nugo hizi. Ai, no, si alikuwa live. This not Stella aki. This is real account of Stella. Atapost aje kitu sensitive hivi? Manzimi sijawahi jua ku revenge. Hii najua ni revenge after Kioi abused Auntie Wambai, but auntie you are very brutal. We, umesema hata watu wao walie kidogo. We, acheni hizi shindwe. Andi umeanza gani hizi? Mbona hii watu hawajui? What? Kioi ako sawa, hii nayo ni uongo. May God protect you kababa. Uongo. Shindwe in Jesus name. I reject it. Uongo, mtu amekuwa live leo. Uongo, Pira ako sawa, sielewi. Kuna nini kwani tena? Mjifunze kusoma caption. What aje sasa eti Kioi how? Jesus, Peter why? Why wish someone dead? Surely. Hii account sio ya Stella, ni ya Stella. Hii handwriting si ya Auntie kindly. What's happening? Wachana na Kioi, Mungu ampee miaka mingi mbele ya maadui. Shindwe pepo wewe. No, shindwe, hakuna kitu kama hiyo. Live long Kioi. Nimepata hiyo accident, rest in peace. Stella, please withdraw this. Uongo guys, eh? Na si tulikuwa na yeye live mchana. Si yeye nimeona love a few hours ago. Huwezi enda mahali sahi, trust me. Wa baby shark. Hai, kweni serious at once. The reason why I decided to stay home on Sunday, kanisa gani za matakataka? Aje sasa. Na tunaabudu Mungu mugani yake? Mbona sioni mwingine? Someone bring me here if it's true. Back to sender, may God give you long life Kioi. Anyone else to confirm? Chukua tatu. Ai wewe mama, hata kama hapo ndio tumefikishana your level. Saa hii naona Peter na bonga ama fake news. Not true, si tumekuwa naye live TikTok. Rest in peace Stella Mengele. Kioi amechokoza Stella jana, bado chai itakuja. Hai, Peter ako sawa. Is it true ama ni jokes? Uongo. Rest in peace. Na si alikuwa live anakutusi the other day tu. Kioi yuko. Somebody to confirm if it's true. We, sio kurahisi yaki. Hii vita ni kali sana but Mungu awasaidie tu. I hope this is not true. No, it won't happen. Hii kitu ni ya ukweli ama? Wait, what? After kukutupia maneno mbaya auntie. What's happening guys, eh? Hizi ni gani Stella wetu ajamsamehe kwani? Stella, nikiwaandikie u Stella. Hope ni song mnataka kutoa. Whoever said TikTok ni ya mashetani was right. Umekosa content. Are you serious? Kwa nini sasa mama umepost Kioi na nimemwona masaa ingine live? Ai, is this really true? Mami, hii ni ukweli jamani? Eh, juzi niliwatch live yake akitusi Stella. Wa enyewe ni mafupi. Hii ni uongo. What has happened to him? We, alafu mniambie maoni yenu ni gani? Ivano umechukua.